Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah twazungumzia yale unayostahiki kufanya kwa ajili ya mwenzako. Kwa nini khutba hii? Mara nyingi katika maisha yetu yanayotupitia katika maisha ima ni mazuri au mabaya, na kwa mazuri haya au kwa mabaya haya hutufikisha mahali tukajisahau, ima tukachukia sana au tukapenda sana. Na kuchukia sana au kupenda sana, vyote viwili vinamuingiza mtu kwenye hatari na maangamivu. Tunajua kwamba Nabii Allah Yusuf alayhi salam katika mitihani aliyoipata ni kwa sababu ya mambo mawili. Alichukiwa sana akatupwa kwenye shimo, na akapendwa sana ikawa ni sababu ya kutupwa jela. Kule kuchukiwa sana alitupa kisimani, lakini pia alipopendwa sana alompenda ilikuwa sababu amtupe wapi? Gerezani. Kwa hivyo kinachotakikana katika maisha ni mtu kuwa na mizani katika kupenda na kuchukia, kwa sababu utakapozidisha mapenzi, yale mapenzi huenda mwisho ikafikia mahali ikawa imma ni kujiumiza wewe au kumuumiza unayempenda. Lakini pia unapochukia sana, huenda ukachukia ukafikia mahali kuchukia kwako imma ukamuumiza yeye au ukajiumiza mwenyewe. Allahu tabarak wa taala katika mfumo wa imani yetu alichotufundisha nini kikubwa kuishi nacho duniani, asema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist, kunu qawwamina lillah shuhada bilqist, enyi mlioamini katika maisha yenu haya simameni na musimame kwa uadilifu, na vile vile muwe mashahidi wa uadilifu. Kwa maana unaposimama kwa lolote, simama kwenye haki, na vile vile unaposhuhudia chochote, basi kuwa muadilifu katika ushahidi wako. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala hilo lisiwafikishie ubaya wa watu ukafanya nyinyi mkatoka kwenye uadilifu. Kwa maana hata yule anayekufanyia ubaya, kama huwezi kumfanyia ihsani, basi mfanyie uadilifu. Nini tofauti ya ihsani na uadilifu? Ukiangalia Qur'ani imetanguliza ihsani, imetanguliza uadilifu, alafu ihsan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kwa nini? Uadilifu ni kuamiliana na mtu kwa hali alivyo, ukasema haki, ukasimama naye pale alipo bila kumwongezea wala kumpunguzia. Ihsani ni kutotambua yale mapungufu yake ukayaregeshea wema. Yani mtu ana kasoro, amekutusi, lakini wewe ukamsamehe, usiyaone yale matusi yake. Pale unapomsamehe umemfanyia ihsani. Akakufanyia baya, baya lile wewe ukalifuta, pale umemfanyia ihsani. Ama kusema kwamba huyu amenifanyia baya lile lile bila kuzidisha, ndiyo hiyo itakuwa ni uadilifu. Na ndiyo katika wema waliotangulia walikuwa wanapotukanwa wakishindwa kujibu. Akaulizwa mmoja, mbona amekutukana ukashindwa kumjibu? Hivi huna la kumjibu? Akasema, naogopa nisije nikamjibu, jibu langu tukano langu likazidi mizani kumpita yeye alivyonitukana, mimi nitakuwa ndiye mwenye dhulma. Subhanallah. Angalia watu walivyokuwa waadilifu. Isije mimi amenitusi huyu, lakini mimi nikiregesha tusi, naogopea tusi langu lisiwe na wizani zaidi, likawa kubwa kuliko lake, badala yeye ameanza kunidhulumu, itakuwa mimi ndiye nimemdhulumu. Kwa hivyo bora mimi nimnyamazie, amfanyie ihsani. Kwa hivyo ihsani ni zaidi ya uadilifu. Kwa ajili hiyo Allahu tabarak wa taala asema, lisiwafanye maovu ya watu Yakawafanyani nyinyi mkawa waovu kwa sababu ya uovu mnaofanyiwa na wengine. Ndio Qur'ani ikatufunza tabia bora sana, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Wakati wote ukitaka kuwa bora katika dunia hii ni pale unapoletewa baya, regesha kwa wema, kwa sababu Allah asema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, vitu viwili hivi haviwi sawa, ubaya na uzuri. Kwa hivyo pale unapofanyiwa ubaya, ukitaka kushinda maisha ya Allah, maisha ya akhira, maisha bora ya ulimwengu, basi we regesha ile ubaya wake, regesha kwa ihsani yako, mregeshe wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, huenda ule wema wako ukambadilisha hata yule alokuwa ni adui yako, ule uadui ukaondoka kwa kuchoka. Mimi namfanyia ubaya, yeye aniregeshea wema, mimi nafanya, mimi mwanadamu gani? Mwenyewe akajilaumu. Kwa hivyo Qur'ani yatufundisha kwamba hata tunapochukizwa tusivuke mipaka katika kuchukia, hata tunapopenda tusivuke mipaka katika kupenda. Angalia waliomchukia Yusuf walisema nini baada ya kuona uhusiano mzuri wa Yusuf na baba yao, kwamba baba ana mapenzi zaidi na Yusuf. Wao kwa kuchukia kwao halikuwa tu ni kumsema vibaya, bali walifika kwenye hatari wakasema, uktulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, muweni. Chuki zilifika ikawa auawe Yusuf, si kwa ajili nyingine ya kuchukia tu. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana, anapochukia sana huenda akafanya mambo ya hatari kwa maisha yake au ya mwingine. Muweni Yusuf au mtupeni ardhi ya mbali ambayo atawapa fursa nyinyi kuwa pamoja na baba yenu, watakunu min ba'dihi qauman salihin. Angalia mwanadamu alivyo vituko, apanga kuua kisha asema baadaye tafanya toba, tuweni ile astaghfirullah min kulli dhambi. Sisi mtu ataka kusengenya basi uanza astaghfirullah min kulli dhambi, salimu amezidi. Kwanza ameleta istighfari in advance, kisha ndio aleta dhambi. La, hii ndio ya watoto hawa wa Yakubu walivyofanya. Muweni, alafu litakalofuatia baada hapo, watakunu min ba'dihi qauman salihin, mtakuwa wazuri. Tafsiri nyingine wanasema wanavyoni ni kwamba mkishamuua Yusuf mtakuwa wema kwa baba yenu, mtapendezwa. Kwa hivyo uadui huu ukafikia mmoja alokuwa amechukia hili, lakini kwa hikma yake ya juu hakuambia musimuue, angeuawa na yeye pia. Hapa twafundishwa namna ya kukataza munkar, usitumie jazba. Angalia, huyu hakulipenda jambo hili la kuuawa Yusuf, lakini angalia mbinu aliyotumia. Lao angeambia hamna ruhusa kumuua, angeanza na yeye. Akawaambia, qala qailun minhum la taqtulu Yusufa, jamani msimuue, lakini wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'd as-sayyarati, lakini in kuntum fa'ilin, kama mumeamua kumpoteza Yusuf si lazima kumuua, mtupeni kisimani. Wapita njia wasafiri wakichota maji watamuona, watamchukua, watakwenda naye nchi nyingine. Suluhisho lile lile, mtabaki peke yenu na baba yenu. Hii ndiyo njia ya Qur'ani inavyotufundisha kwamba wakati wote kuwa na mbinu ya pili au na njia ya pili, usitumie njia moja ya kifua peke yake. Na hili lilimnusuru yeye na akanusurika Yusuf. Lakini pia ukiangalia Qur'ani yatwambia mapenzi mengi pia yanadhuru. Bibi ya waziri alivyompenda sana Yusuf, ikafika mahali ikadhihirika kwamba ni mrongo kama alivyosema mwenyewe katika Qur'ani kwamba walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, Mimi mwenyewe ndio nilompenda Yusuf, lakini Yusuf akaweza kujilinda na kujiepusha na tendo langu baya, lakini mimi ndiye niliyemtaka. Wa illam yaf'al, kwa machungu, kwa kuwa Yusuf hakumkubali, akasema wa illam yaf'al ma amuruhu la yusjanan, akikataa kufanya ninachomwamrisha nitamfunga. Angalia, amempenda mtu. Mtu akipendwa hufanyiwa mazuri au mabaya, lakini mapenzi yalivyozidi ilibidi amfunge jela. Huku kumweka jela ni mapenzi au ni nini? Amwadhibu au afanyaje? Lakini wingi wa mapenzi pia unaleta madhara. Ndiyo tukaambiwa ahibba habibaka hauna ma asa an yakuna aduwaka hauna ma wabghidh baghidhaka hauna ma asa an yakuna habibuka hauna ma. Hata wewe unapopenda mtu usimpende na kilo zote, mbakishie kidogo sehemu, kwa sababu ukitoa mapenzi yote, siri zote zako atakazichukua. Siku moja aweza kuwa adui yako akazimwaga zile siri uliokuwa hutaki zitoke. Lakini na ukichukia mtu pia usimchukie mpaka mwisho, hapana. Huenda siku moja akawa mpenzi wako, ukawa wampenda, lakini waona aibu kumwangalia. Kwa hivyo kinachotakikana katika maisha yetu ni tuwe na mizani ya uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ni kweli mioyo yetu inashindwa mara nyingine kujimiliki, hasa pale unapoudhiwa, hasa pale unapokerwa, lakini unapoiweka kwamba mimi kwa kusubiri kwa hili ni sababu ya kupata janna, basi hilo litakusaidia wewe uwe na mizani katika maisha yako. Kwa hivyo kinachotakikana ni kuwa mwadilifu. Siku moja kuna bwana katika wanavioni salaf saleh, Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, asema jina ila al-Imami Ahmad, tulimtembelea Imamu Ahmad. Faqala lana man aqbaltum, akatwambia mwendapi, kutoka wapi nyinyi? Tukamwambia faqulna min majlisi Abi Kuraib, tumetoka kwenye kikao cha kusoma kwa Abi Kuraib. Tulikuwa kwenye jilsa yake tukisoma. Qala uktubu anhu fa innahu shaykhun salih. Imamu Ahmad akawaambia hawa walomtembelea, andikeni sana, chukueni elimu kwake, ni mtu, ni shekhe mwema. Wale fakulna, tukastaajabu, wakasema walakinahu yat'anu fik, lakini huyu Abi Kuraib yuwakutusi, yuwakukashifu wewe. Ni katika watu walokuwa akimpinga Imamu Ahmad. Na Imamu Ahmad alipoambiwa mwatoka wapi, twatoka kwa Abi Kuraib, aambia chukueni, andikeni sana, ni shekhe mzuri. Sasa hao wakashangazwa, vipi ni shekhe mzuri wamsifu na hali yeye yuwakutusi wewe, yuwaku. Faqala, akasema sheikhun salih, ni shekhe mzuri, kad buliya bi, Mungu amempa mtihani wa kunichukia mimi tu, lakini ni shekhe mzuri. Allahu akbar. Iangalie tarbia hii, angalia malezi ya kiimani haya. Awambia, nawaambia ni shekhe mzuri, chukueni elimu yake. Kwa nini na huyu yeye wakati wote akukashifu wewe na kukulani? Asema ndiyo, ni shekhe mzuri, ila mtihani wake Mungu amempa kuniongezea mimi thawabu, kwa sababu kila akinitusi, kila mimi naandikiwa ajiri, lakini ni shekhe mzuri. Mimi na wewe ungesemaje? Hafai huyo. Shekhe gani mnayemsikia nyinyi? Huyu hafai kusikilizwa. Lakini angalia malezi wanaotulea salafu na saleh. Imamu Ahmad ibn Hanbal anawaambia endeni kwa shekhe na chukueni elimu yake, wala msiangalie kasoro yake kwangu, kwani ni katika mtihani wangu upitie kwake. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia, namna walivyokuwa wakitambua kwamba maisha bora ya Muislamu ni maisha ya uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Alikuwa akifanya mambo wakati mwingine kwa sababu ya kulinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokufa rais kiongozi wa wanafiki Abdullah ibn Ubay bin Khalaf, alikuja mwanawe Abdullah akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ajua babake anavyomkasirisha Mtume katika maisha, na hakuna katika viumbe walomkera Mtume kama Abdullah bin Ubay bin Salul, kwa sababu alifika mahali mpaka kumdhalilisha Mtume mpaka ndani ya nyumba yake, akamletea fitna mpaka kwa nyumba yake, kwa mkewe, akamdhalilisha Mtume mpaka kusema la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall. Akamwita Mtume adhall, tukirudi Madina wale watukufu watawatoa wale watu dhalili katika mji wetu wa Madina, akimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku alipokufa, mwanawe kujua uadui wa babake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona huyu hana salama, anapokwenda yuenda pa hatari. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ghira ya mtoto kwa baba. Angalia huyu, pamoja na kujua ubaya wa babake, lakini aitambua ile damu kwamba ni babangu, asikia uchungu na mzazi wake. Tujiulize vijana ambao leo hatuna habari na wazazi wetu. Aja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulullah, naomba unipe kanzu yako ili tumkafani nayo babangu. Labda kuivaa ile nguo ya Mtume itakuwa ni sababu ya kupata radhi za Mtume na kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua huyu ni munafik, hana pa kushukia. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, enda motoni huyu. Lakini kujenga jabrul khawatir, Mtume alikuwa na tabia alayhi salatu wasalam kuzijenga hisia. Amwangalia huyu mtoto, nikimkataza sikupi kanzu, basi ataumia kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam au angalia wema ule mtoto na dhiki alionayo kwa babake, labda kumpa hii kanzu atasikia raha. Mtume alimpa kanzu yake. Umar ibn al-Khattab amwambia, wampa kanzu kumkafini babake unayemjua Rasulullah? Amwambia kanzu itamsaidia nini? Haimsaidii chochote, lakini nimejenga hisia za mwanao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafika kwenda kumswalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akamwambia, ya Rasulullah, Qur'ani imeshuka, kwa nini wende umswalie? Na Qur'ani imesema hata ukiwaombea istighfari 70 mara, mara 70, lan yaghfira Allahu lahum, Allah hawasamee mara 70. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau Qur'ani ilisema ukiongeza zaidi ya 70 watasamehewa, ningeongeza istighfari ili wasamehe. Sallu ala habibikum. Paka aya iliposhuka kwamba usisimame katika swala zao, kaburi zao, kuwaswalia wanafiki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atamani asema, Qur'ani imesema mara 70, lau ingesema ukiendelea zaidi ya 70 watasamehewa, mimi ningeongeza ili apate kusamehewa, kwa sababu hataki mwanadamu aende kwenye shari, ni kiumbe anayetamania kila mtu kheri. Wapenzi waumini, lazima tuwe na tabia hizi za kujenga hisia zetu na kuwa waadilifu katika maisha yetu. Usipoweza kumfanyia zuri yule unayemchukia, basi usimfanyie baya, kwa sababu lile baya katika dunia hii, kama anavyosema mmoja katika wema waliotangulia, sayamdi bina zamanu, hizi siku zitapita, wanudriku yaqina anna khaira ma yadhfaru bihi al-insan fi hadhihi al-hayat, na kuna siku tutakuja kuifikia kujua kwamba mwanadamu atakayepata katika maisha haya kheri ni yule ambaye alokuwa na mambo matatu katika miamala.
Mtu atakayepata kheri siku ya Kiyama ni mtu alokuwa na mambo matatu. Jabrul khawatir, kwanza alikuwa na tabia ya kuzijenga hisia za wengine. Mtu ndiyo ukakuta dini yetu imetufunza, mtu ana msiba umpe pole, umliwaze. Mtu ana dhiki umsaidie. Mtu ana jambo zuri ataka kulifanya umwombee dua apate taufiki. Hizi zote ni vitu za saidia kuwajenga watu hisia zao. Lakini la pili katika mambo muhimu, atawalu, ni unyenyekevu, mtu kujishusha. Ukitaka kufaulu katika maisha yako, jishukishe, usijiweke juu. Wanasema dunia hii ukitaka kuishi vizuri, kuwa mfano wa mwezi. Mwezi uko juu lakini unaangazia chini, watu wanafaidika na mwangaza wake. Wala usiwe kama moshi kadukhani, moshi uko chini lakini unajipeleka juu, watu wanabaki kukohoa na kupata harufu mbaya. Usijipeleke juu, jishukishe kiasi utakavyokuwa na unyenyekevu, rafaaka Allah, ndio Allah atakunyanyua juu. La tatu, wa husnul khuluq, jitahidi na kuwa na tabia njema. Asema in istata'ta fa'bur uburan kariman fi hadhihi alhayat, ukiweza hii dunia ni briji, pita vizuri kwa amani na salama. La tuudhi nafsan, usiudhi nafsi ya mwingine. Wala tukassir qalba, wala usimvunje moyo mwingine. Kwa nini? Fal ayamu dual, kwa sababu siku zinazunguka. Wa tilka al ayamu nudawiluha baina nnas, hizi siku zina mzunguko kati ya watu. Vile unavyojiona wewe leo, kesho yaweza kubadilika yakaja mengine. Kullu saqin sayusqa bima saqa bihi ghair, kila anayemnywesha mtu uchungu, kuna siku uchungu ule atakunywa yeye. Ndiyo dunia ilivyo. Bali wasema katika masala ya maisha kuhusu kuchukia, wasema njia bora katika kumregesha mtu kwenye kosa analolifanya, msifu kwa mazuri yake, huenda yeye mwenyewe akatambua kosa lake. Wala usipende kumtajia mtu aibu zake na kasoro zake. Utakuta katika watu wengi walokosa marafiki ni wale watu ambaye kwa jambo dogo ashakosoa. Kiasi utakavyokuwa wakosoa sana, ndio utakosa ndugu wengi, kwa sababu ni nani dunia hii mwenye mazuri matupu? Sasa ukiwa wewe kila mtu aiona kasoro yake biaini sakti, jito lako la kuchukia tu, basi wengi utabaki peke yako, kwa sababu hakuna msafi kiumbe. Bali wasema kwamba ni katika maisha bora, wewe ukitaka kubadilisha maisha ya mtu, mpe sifa zake na msifu kwa wenzake, huenda kama ana akili mwenyewe akajirekebisha tabia yake. Kuna bwana mmoja alikuwa akiishi na mkewe, lakini yule mke ana vijitabia. Kimoja kwamba wanawake wa siku hizi, japo huyu wa zamani, kuna vikundi vya kina mama hivi, kila kijikundi yupo yeye, hana time na mumewe, matatizo haya na yale. Siku moja kwenye vile vikundi vya kina mama kukatolewa mtihani kwamba kila mwanamke aje na barua iliyofungwa vizuri ambao imesiliwa kutoka kwa mumewe kueleza aibu zake, kwamba wewe mke wangu una kasoro kadhaa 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 kadhaa, nitaka ubadilishe. Huyu bwana huyu mama ikabidi aende kwa mumewe, akazungumza kwa lugha ya unyonge, wajua safari hii senti hazitoki mpaka kila mmoja aeleze kasoro ambazo alizonazo, tena na kasoro hizo zielezwe na mumewe. Kwa hivyo nataka uniandikie kasoro zangu mume. Yule mume alichoandika ni maneno ya ajabu. Huyu mume hakuandika maneno mengi, ila alisema mimi nampenda mke wangu kama alivyo, hivyo hivyo alivyo. Nampenda mke wangu kama alivyo, hivyo hivyo alivyo, wala sina haja wala sioni cha kumwaibisha nacho kasoro yake. Mimi namuona mke wangu nampenda kama alivyo, wala sioni aibu alionayo mke wangu. Huyu hajui kimeandikwa nini. Yule akaifunga akaipeleka.
Katika kusomwa zile barua, iliposomwa yule mwanamke, basi kitu alichokipata katika lakad kanat mufajaatan adhima, surprise, kwa sababu hakutarajia, alijua kasoro zake. Yani mume wangu tena afadhali angenisifu mimi chumbani, amenisifu, sifa hizi zimeenda kwa wanawake wa Malindi mzima. Huyu mwanamke akitoka pale alikwenda dukani, akenda akanunua maua mazuri, akaingia kama sie wa kawaida wa kueleza matatizo ya vikundi. Ameingia na maneno ya mahaba tu nyumbani na mapenzi. Una nini mke wangu? Asema mume wangu, mimi nina kasoro hii nitaibadilisha, mimi nina kasoro hii nitabadilika. Akazitaja 70 katika pasenti katika kasoro alizonazo. Ina maana asema alikuwa na makasoro 10, 7 yule mke akazibadilisha kwa kuwa alimsifu tu kwa kwamba nampenda mume mke wangu kwa alivyo, na mimi sioni aibu ya kuieleza hili tu. Mara nyingi sisi huja tukakosea kinyume katika maisha, tukawa hatuoni mazuri ya mwingine. Hata mwanayo akapasi masomo 7 akafeli moja, lile moja ndio nyumbani kama saa kiyama kitasimama. Yani yale 7 itakuwa hakufanya hili. Ndo mimi nasema huyu ng'ombe kwa somo moja na 6 ameyapata au 7, lakini lile moja ndiyo litaharibu ile mudi ya nyumba nzima, kwa sababu aini yetu, jicho letu la angalia kasoro, haliangalii mazuri. Tunachotakikana tuwe wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, tuwe wazuri zaidi, kwa sababu Allah anawapenda wazuri. Lakini kama hatuwezi kuifikia sifa hiyo, basi tusitoke. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, musiwe mutaweza kufanya ubaya kwa sababu ya mabaya ya wengine. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, kwa sababu anayetaka ucha Mungu ajitahidi kuwa mwadilifu katika maisha yake, na hilo ndilo lenye kumfanya karibu na ucha Mungu. Wapenzi waumini, tumefikia kuizungumza khutba hii kwa sababu katika moja lililoharibika kwenye maisha yetu ni kwamba hakuna anayejiuliza mimi nafanya nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba zake, satakunu ba'di athratan wa umurun tunkirunaha, baada ya kuondoka kutakuja athara. Atharatan kwa maana mapenzi ya dunia yatakuwa zaidi kuliko kuipenda akhira. Watu watakwenda na dunia iwamalize, hamu yao iwe dunia tu, waisahau akhira. Labda tungesema zama zetu hizi, kila mmoja wetu dunia iko mbele kuliko akhira yake. Utakuta mtu anaweza kusomesha mwanawe fizi ya 30,000, lakini hawezi kusomesha mtoto wake madrasa fi ya 300. Ni nini hiyo? Hubu dunia, ni dunia imekuwa mbele kuliko, na mifano mingi tulionayo. Alafu akamwambia, na kuna mambo kwa kule kuipenda sana dunia yatakuja mambo yatakaowachukiza sana hapa duniani. Leo tunayachukia mangapi ya dunia? Kila unaloliona katika dunia hili, kila asubuhi linakuja geni linalokuchukiza kuliko la jana. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa ni akili yangu na wewe tungeuliza mata hadha au kaif, yatakuja lini haya au ni vipi ya Rasul? Hawakuuliza hivyo. Angalia jibu la masahaba, madha taamuruna ya Rasulullah. Hali kama ni hiyo, hatutaki kujua lini wala nini, watuamrisha tufanyeje? Swali muhimu katika maisha kila mmoja wetu ajiulize, mimi nastahiki kufanyaje? Leo aweza kumsikia mtu pengine amlaumu waziri wa elimu, lakini yeye hajawahi hata siku moja kuangalia vitabu vya mwanawe anayesoma elimu. Sasa wewe wamlaumu waziri, ujilaumu mwenyewe. Tuko pamoja jamani? Yaani tulivyo leo sisi, kila mmoja hataki kujijua nifanye nini. Masahaba walisonga mbele kwa sababu waambiwa hatari itakuja, hawakuuliza wakati gani itakuja au hatari gani. Hapana, wamwambia Mtume tufanye nini?
Madha taamuruna ya Rasulullah, wewe watuamrisha tufanye nini? Sasa swali hili limeondoka. Kwa kuondoka swali hili, mimi nifanye nini? Waziona kasoro za mwingine tu, zako huzioni. Na Allah tabaraka wa taala akwambia, man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya mazuri ajifanyia mwenyewe, waman asaa faalaiha. Ni wajibu kwa umma uwe tayari kuwa waadilifu, na uadilifu uwe kwa nafsi zetu. Wewe huwezi kuwa mkweli kwa mwingine ukawa mrongo kwako mwenyewe. Lazima wewe mwenyewe kwanza ujiangalie, nimesimama katika msimamo gani katika maisha yangu, ndio uweze kujirekebisha pale pasipokuwa na kheri katika maisha yako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wapenzi, kuna kitu cha nisikitisha na waomba radhi nikizungumze. Waonaje umeingia kwenye semina ya Umoja wa Mataifa kwa siku alipo 10,000, lakini ikifika jioni wakati watu kusaini waambiwa wewe ulichelewa, ulikuja ule wakati tulikuwa twa winding up, sisi twamaliza, kwa hivyo wewe hulipwi. Utajisikiaje? Bila shaka itakuwa ni hasara kubwa kwa kila mmoja wetu. Hasara hii twaipata tunapokuja Ijumaa baada ya khatibu amepanda mimbarini. Tusifanye dini mazoea jamani. Hii dini ni ya Allah. Unapokuja kwenye khutba na khatibu ashapanda mimbarini, hasara moja ni kwamba malaika wanaacha kuandikia chochote. Unatoka kwenye ile faili ya walopata zawadi ya Ijumaa. Na hatusemi hakuna anayetokewa na dharura, kuna watu wanakuwa na dharura, lakini 80% ni kuhujuru kwetu na kudharau kwetu. Wallahi, ungeambiwa airport wasafiri saa 8, ungekwenda saa 6, 2 hours before. Ungekuwa na appointment ya loni kwa mtu, ungehudhuria hata kabla hajapiga mswaki, wamngojea mlangoni. Ungekuwa na appointment ya daktari, ungekwenda kabla al-mau'id. Lakini huyu ni Mungu wako alokuita, unamdharau. Jamani, tukimdharau Allah tumkumbuke nani? Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka fil khairat wa tarka al-munkarat wa hubb al-masakin wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidhna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.